Naomba kutoa 5,000. Anaitwa Rari, huyu wakala ni dada yake anaitwa Simi. Ndinga inapaki, anashuka Arya, mwanamke mwenye kisununu chake mjini. Anasogea mpaka kwa wakala na kuomba kutoa fedha. Rari baada ya kupata huduma akamgusa bidada akiwa anaondoka. Arya akamgeuza na kumnasa kofi moja takatifu na maneno ya kejeli akawaporomoshea. Simi akanyanyuka, Mungu wangu, Mungu wangu, hivi huyu mwanamke amepata wapi jeuri ya kumpiga kaka yangu? Simi hakuwa na namna zaidi ya kumtuliza brother yake ili aende kwenye interview yake. Hii asubuhi imeanza vibaya kwa upande wao. Hapa panaitwa Rainbow Touch Bakery, ni ofisi ya mama wa Arya. Amefika tu ofisini na kuanza kumfokea huyu jamaa wa kuitwa Martin. Hivi wewe ni kipofu, kichaa au gogo? Kwamba ukuniona naingia usimame kunisalimia au nina ufupi wa kupitiliza hadi ushindwe kuniona? Hii ofisi ni ya mama yake, ingekuwa ya kwake mbona wangemsujudia? Bi mkubwa kelele zikamtoa ofisini kwake na kuuliza kulikoni? Arya anadai wafanyakazi wake hawana nidhamu hata kidogo. Arya, shida yako ni nini hadi uzungumze na wafanyakazi kama wanao? Mama, hawa wafanyakazi wako wana tabia mbovu mbovu mbovu, sijawahi kuona. Unahitaji upate muda wa kuwachunguza. Arya, umechelewa kufika ofisini, alafu unafika na kuwabugdhi waliowahi kufika. Hivi umechanganyikiwa wewe mtoto? Naomba unifuate ofisini kwangu mara moja. Mama, unanikosea heshima kuzungumza kwa ukali mbele ya wafanyakazi wako. Mbona wewe unawakosea heshima na unawafokea vile utakavyo? Mama, hujawahi simama upande wangu. Arya, unapaswa kuwa makini na hii kazi. Ninakupa nafasi ya usimamizi wa hii ofisi, naomba usifanye nijutie maamuzi yangu. Nimehangaika kufika hapa kwa machozi, jasho na damu. Nadhani umenisikia. Simi anaishi na brother yake Rari ndani ya hili geto moja. Sio rahisi kwa umri walionao, ila ni ugumu wa maisha ndo unapelekea hali kama hii. Rari karudi hoi na kumweleza dada yake kuwa amechoka kuhangaika kutafuta kazi. Japo Simi anamtia nguvu na kumwambia sikate tamaa. Dada, nahitaji niwekeze kwenye kipaji changu. Rari, unahitaji mamilioni ya pesa ili ufanikiwe kimziki. Dada, sizungumzii mziki, nazungumzia kuoka mikate pamoja na keki. Simi akamuuliza kaka yake, ina maana elimu yote ulioipata ni sawa na kazi bure? Pozi likamuishia Simi na kuomba tu apumzike. Ni asubuhi, bosi amefika ofisini na kupata salamu ya watumishi wake. Naomba mnitie Arya ofisini kwangu. Oliver akamwambia bado hajafika. Dakika moja ikuisha, kivurugi akaingia. Mama yake anamuuliza umechelewa tena? Bi mkubwa ana uchungu na mali zake vibaya mlo. Arya, ukiendelea na hii tabia na kuhakikishia kuwa nitakufukuza kazi. Bi mkubwa akapanda zake ofisini, ila Arya akayapunguza makasiriko yake kwa Oliver pamoja na Martin. Dada ana kisununu huyu. Kazi zikaendelea kupigwa kama kawaida. Karibuni Rainbow Touch. Unajua leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nahitaji beautiful cake. Oliver akawapea menyu ili waweze kuchagua kile watakacho. Mshikaji kushika karatasi anaona nyota nyota, bei za keki ni za moto hatari. Anauliza vanilla keki naira 200,000, chocolate keki naira 150,000. Mshikaji mfuko unaruhusu keki ya misimbazi miwili, sasa huku kajichanganya. Arya subra kuumbiwa, akauliza kama wamepotea njia, maana wanaonekana kama wametoroka jela. Dada samahani, naomba usizungumze hivyo mbele ya mwanaume wangu. Sijui kama mlisoma kabla ya kuingia ndani. Hapa ni Rainbow Touch, tunahusika na kutengeneza keki and event. Kipato huleta majivuno, ila sio haya ya kuvimba kwenye mali ya familia. Binti, usichokijua hujui unaongea na nani. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Washikaji ikabidi waondoke tu. Martin anamwambia Oliver, huyu binti akiendelea kuwa hapa, hii biashara ya mama yake itateketea kabisa. Baada ya muda bosi anatoka na kumwaga Olivia, anakwenda kwenye kikao. Naomba umwambie Arya nitumie ripoti ya wiki nzima. Olivia akamweleza Ali ameondoka muda tu. Mama mtu akashangaa, ameondokaje saa 6 hii ofisini? Oliver akaomba azungumze na bosi kwa dakika chache. Bi mkubwa akamkubalia kumsikiliza na Oliver akamweleza timbwili ambalo limetokea ofisini hapo asubuhi ya leo. Mama, sijaipenda tabia ya mwanao kwa wateja. Akiendelea kufanya hivi tutapoteza wateja kabisa. Sawa, nimekusikiliza Olivia, naomba umwambie Martin anitumie invoice ya wiki nzima. Upande wa pili gari limezuia njia, Arya akashuka na mdomo wake mchafu. Hivi hawa vichaa nini? Wanapaki vipi gari barabarani? Wakola wakashuka na kumuuliza unaikumbuka hii sura? Rari akapita eneo la tukio na kuwaita wakola ni watu wanaofahamiana nao. Arya akaamini msaada umepatikana, ila Rari akamkaushia kama vile hajawahi kumuona na kumwacha ashikishwe adabu. Yesu Kristo, mama usinishike. Amepatwa na nini tena? Mama tafadhali, sihitaji kuzungumza kuhusu chochote. Rafiki yake akafunguka kwa maelezo alionipa ni mteja aliyegombana naye dukani ndiye aliyemwadhibu. Arya, kwa nini lakini unanikosesha amani? Aya, tazama mdomo wako ulivyokuponza. Nilisema mimi sihitaji kuzungumza chochote. Emuona mama sasa yupo upande wao. E Yesu, e Yesu, e Yesu, naomba unisaidie kunibadilishia huyu binti. Ni usiku sasa, Arya anaandika mipango yake na kumwamsha dada yake kwa mazungumzo. Simi, naomba uniazime pesa, nahitaji ninunue mahitaji ya kuanza biashara yangu. Kaka, nikuazime pesa tena? Nilisha kuazima na ukurudisha hata sumni.
Rari akambembeleza sana dada yake amwazime na roho ya utu ikamvaa Simi. Sawa, nimekuelewa, unahitaji kiasi gani? Nahitaji naira 200,000. Rari, naira 200,000? Kiasi hicho kwa sasa mimi sina. Dada, mi najua hicho kiasi huwezi ukakikosa, naomba uniazime, nitarejesha mwezi ujao. Nahitaji nianze kupeleka keki mashuleni pamoja na maofisini. Utanilipa kweli hizo pesa? Dada, usijali, mimi nitakulipa pesa zako. Basi sawa, kesho nitakutumia kwenye akaunti yako. Rari akafurahi kinoma na kumshukuru dada yake kipenzi. Zikapita siku kadhaa, Rari akaanza biashara yake. Kanuni zinataka uanze na kile ulichonacho. Mwamba hakujali digrii aliyoipata, bali aliangalia fursa. Deli lake kichwani na anazunguka mtaani kuokota mia mia mbili mdogo mdogo. Sasa wewe mtu wangu, endelea kusubiri ukiwa umekaa uone kama vitakufuata. Kwenye pitapita zake akasimamishwa na bi mkubwa wa Rainbow Touch na kuomba amwelekeze mitaa Mabibo sokoni. Rari akamwambia ni mbali kidogo kutoka hapa Magomeni Studio, ila nyosha na hii barabara moja kwa moja hadi Magomeni kanisani, kisha kata kulia, nyosha na hiyo barabara ya Tandale kwa tumbo hadi Sinza kijiweni, kisha kata mkono wako wa kulia, nyosha moja kwa moja hadi ukifika Shekirango, ulizia mtu yoyote utakuwa umefika. Bi mkubwa akaona maelezo yamekuwa mengi na akahisi atapotea njia, akamwomba Rari aongozane naye. Rari akamweleza nipo kazini na huu ni muda wa maokoto. Bi mkubwa akambembeleza sana ampeleke. Rari hakuwa na namna zaidi ya kuingia ndani ya gari na kumwelekeza bi mkubwa. Baada ya kufika, bi mkubwa akatoa kibunda cha shukurani na kumpa Rari. Rari akakikataa, ila akamuomba bi mkubwa amchangie bidhaa zake. Sawa, vipo vingapi? Zipo 9, nifungie zote, ila naomba jambo, kabla hujachukua naomba uonje kwanza. Jamani, kwani lazima nionje? Naomba uonje ili upate radha ya hii keki. Bi mkubwa kuionja akaielewa radha ya half cake. Unatengeneza mwenyewe? Ndiyo madam, najaribu jaribu. Bi mkubwa akamwambia yeye ndo mmiliki wa Rainbow Touch. Rari akashangaa, mama wewe ni Melissa Bakuri? Ndiyo. Rari hakuamini kabisa kama amekutana na bi mkubwa. Kama hutojali naomba nikupe nafasi ya kazi ndani ya ofisi yangu. Rari akashukuru sana kwa moyo wa bi mkubwa. Shika hiyo mtu wangu, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Siku iliyofuata Rari akajisogeza Rainbow Touch na kupokelewa na Olivia. Nipo hapa kuonana na Miss Melissa Bakuri. Olivia akaganda kwa dakika akimtazama Rari misili ya sanamu na kusahau kama yupo na mteja. Martin akafika hapa na kumkaribisha Rari ili aweze kumhudumia. Oliver akamind, huoni kama anamhudumia kijana handsome hapa? Hebu wewe dili na huyu madam hapa. Punde Miss Melissa Bakuri akafika na kumkaribisha Rari. Natumai umeonana na Oliver pamoja na Martin. Martin atakupeleka chumba cha kuokea mikate kwa ajili ya majaribio. Hakikisha unatengeneza kilicho bora alafu nakileta ofisini. Baada ya kuiandaa akaisogeza kwa bosi. Bi mkubwa kuionja akapagawa na radha ya keki. Maua ikabidi amwagie Rari. Unatengeneza keki nzuri sana na zina radha ya kipekee. Rari akamwambia naipenda sana hii kazi, nimewekeza kwa muda mrefu maarifa pamoja na nguvu zangu. Kwa ubora wa keki aliyoitengeneza, bi mkubwa akamwambia wewe tayari ni mwajiriwa wa ofisi ya Rainbow and Touch. Rari akashukuru sana, kwani anaona ni kama miujiza ambayo Mungu anamtendea. Sawa Rari, naomba tuanze na mshahara wa naira 100,000. Rari akaomba bi mkubwa apande kidogo, kwani huo mshahara hautoshelezi mahitaji ya mwezi. Basi sawa, naira 150,000, ila sitopanda zaidi ya hapo, uwezo wangu unaishia hapo. La ofisini likamalizika na Rari tayari ni mwajiriwa rasmi wa Rainbow Touch Cake and Event. Taarifa njema akazifikisha kwa dada yake Simi kuwa amepata kazi. Unaona, nilikwambia usikate tamaa my brother. Rari anamwambia cha tofauti kwenye hii kazi ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Larry rasmi akaianza kazi, shughuli zikawa zinaendelea kama kawaida. Mteja anahitaji keki ambayo kwa sasa dukani imeisha. Anafika na kuuliza mteja anahitaji nini ili wamhudumie. Dada yangu anahitaji Black Forest keki, lakini mwenzako ameshindwa kunipa mbadala wa keki nyingine. Larry akamuelewesha mteja, lakini wakati huo Madam Bosi anachungulia wafanyakazi wake namna ambavyo wanahudumia wateja. Mteja akakubali kuchagua keki tofauti na aliyokuwa akihitaji awali. Biashara ni ushawishi. Sasa wewe endelea kuwajibu utakavyo, ukidhani unauza roho, kumbe ni bidhaa. Kivuruge akaingia ofisini kwa kelele nyingi. Rari akiwa jikoni anauliza nini kinaendelea huko. Anatoka jikoni na kumkuta ni Aria. Aria anauliza huyu anafanya nini hapa? Hivi wewe ni mtu aina gani unaodharau hata wale usiowajua? Upo sawa kiakili kweli? Martin akasogea na kumuuma sikio Rari. Mzee, unaharibu. Huyu ni mtoto wa bosi na ndo meneja hapa. Ma, karibu sana, nimefurahi kukuona. Amini mtu wangu, ajira ni utumwa wa kumtumikia bwana wako. Sijui sasa wa kwako ana kichwa mchungu kama cha Aria ama afadhali kidogo unapumua vizuri. Martin na Olivia wakamtia joto Rari. Umeatimba mzee, huyu ni mtoto wa bosi, halafu hajawahi kuwa na jema hata kidogo. Aria akaingia kwa jaziba ofisini kwa mama yake. Mama, mbona hujaniambia kama umeajiri vichaa ofisini kwako? Unamzungumzia Rari? Nimemwajiri kwa sababu anatengeneza keki nzuri mno. Vizuri, nahitaji umfukuze kazi haraka. Wewe kama nani Aria? Mama, ninamfahamu huyu kijana, sio mtu mzuri na ninamchukia pia. Oh, wewe unamchukia, ila wateja wangu mimi wanampenda sana. Na toka ameanza kazi wateja wanasifu sana keki zake, ni nzuri na ni za tofauti mno. Kwa hiyo nasikitika kukwambia kwamba jibu ni hapana, siwezi kumfukuza. Tunazungumza na nyie mliozaliwa mkavikuta. Hivi tabia zenu zipo kama za Aria? Kama zinafanana, tunaomba mbadilike. Maisha.
Inabidi aendelee kama kawa. Kazini Rari kafika kwa kukawia. Wakati anaelekea jikoni anakutana na Arya uso kwa macho. Rari, umechelewa kufika ofisini. Ni vile unajiona keki sana, unafika muda utakaotaka wewe. Umechelewa kwa dakika 15. Samahani, usafiri ulikuwa wa changamoto. Pia nilikusimamisha ili niombe lifti lakini ukanipita tu. Rari, hivi una akili kweli wewe? Yaani nikupe lifti hiyo gari amenunulia baba yako au walichanga ndugu zako? Arya, naomba unisikilize. Unaweza nidharau vile utakavyo ila sio kuwadharau wazazi wangu. Ah, sasa nisikilize, kwa kuwa umechelewa na kukata naira 30,000. Kingine kwa nyongeza, unatakiwa kuleta kila kipande cha keki ambacho utakuwa umekioka kabla kijawafikia wateja wangu. Inakwaza, ila sasa utafanyaje? Oliver anaumia ndani ya moyo, kwani ana kila dalili za kumtaka kimapenzi Rari. Akamtuliza tu mwamba ili aende akaendelee na majukumu yake. Baada ya keki kutengenezwa ikaletwa kwa mwonjaji. Hii ni aina gani ya keki? Simple Black Forest keki. Tu, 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 tu. Nini hiki umekitengeneza? Arya vioja haviishi, ili mradi tu afanikishe jambo lake la kumfukuzisha kazi Rari. Oliver anauliza, wapi tena? Ninaondoka. Unamaanisha nini Rari? Nimeacha kazi, siwezi endelea kufanya hii kazi na huyu kivuruge. Sasa kwa nini uache kazi? Aliyekuajiri ni Miss Melissa Bakuli, huyu akulipi hata mia, ndo akufukuzishe kazi? Oliver, mimi ni mwanaume mwenye misimamo yangu, sina hela ila na misimamo yangu. Siwezi acha mtu anidharau na kuidhalilisha familia yangu. Oliver hapa haumii Rari kuacha kazi, ila anachoumia ni kumkosa Rari kwenye mboni za macho yake. Oliver hakutaka kukubaliana na hili swala, akampigia simu bi mkubwa na kumweleza binti yake Arya amemtimua kazi Rari. Bi mkubwa akadai atalishughulikia hili jambo na litakuwa sawa tu. Rari simu inaita, ni bosi ndo kapiga simu, anamuita brother yake ili aweze kuja kuipokea. Bi mkubwa anamwambia nimepokea taarifa zako kutoka kwa Oliver, ila nakuomba na kuomba achana na binti yangu, yeye hajakuajiri. Samahani mama, binti yako ana tabia mbovu sijawahi kuona. Mara kadhaa nimemwacha tu anipige kofi bila ya kumfanya chochote, hivyo siwezi kurudi tena kwenye kazi yako. Bi mkubwa ikabidi atumie maarifa, hekima na busara ili aweze kumshawishi Rari kurejea tena kazini. Rari sauti ya bi mkubwa ikamgusa na kukubali kurudi tena kazini. Huku nyumbani kwa Miss Melissa Bakuli anampa taarifa binti yake kuwa amezifungia akaunti zake zote za benki. Ali akashtushwa na taarifa ya mama yake. Tatizo lako ni nini mama? Mama, hauna hiyo haki ya kufungia akaunti yangu. Bi mkubwa anamwambia mimi ndo nilikufungulia hizo akaunti zikusaidie kwenye malengo yako. Kwa bahati mbaya hata hayo malengo pia umeyakosa. Sasa naomba unisikilize tena, utege sikio lako kwa umakini. Kwa hivi sasa hautoipata pesa yoyote kutoka kwangu mpaka uifanyie kazi. Familia yangu tunaotazama hapa hivi, si tunafahamu kanuni zinasema kwamba usimpe mtoto kile atakacho, muda mwingine mnyime ili ajue kuna muda vinakosa. Hizi taarifa hazikuwa nzuri kwa Arya na ugomvi akauhamishia kwa rafiki yake. Usafi ni muhimu sana, hususan maeneo ya chakula. Martin anauliza kwa Olivia, vipi unampenda? Nampenda nani? Unaniuliza tena mimi unampenda nani? Kwani wewe umjui unayemtazama kwa matamanio? Nauliza unampenda Rari? Hivi Martin una matatizo gani? Rari ninampenda kama rafiki yangu tu, hakuna la zaidi. Oh, hakuna la zaidi. Shauli lako haichukui nafasi ya daktari, ila Oliver akipata nafasi ya kuwa karibu na Rari anajidekeza swa, ila Rari ndugu yetu ndo mzito kutembea na moja kichwani. Huyu Oliver anautaka kabisa. Martin akafika hapa mapokezi na kushangaa kama amebanwa na mlango. Ni kama wameshtuka hivi kutoka usingizini. Rari akaelekea jikoni. Ni marafiki tu. Oh, simpendi. Ha, shauri lako utakuja kumpoteza hivi hivi. Rari anapiga zake msosi kivurugi akaingia. Ah, usiondoke, ni sawa tu, endelea kula. Leo shetani kawa malaika. Nahisi kama kuna kitu kinaungua huko jikoni. Martin na Olivia wapo huko ndani watalishughulikia. Hapana, ni vyema uende ukaangalie ili ujue nini tatizo. Rari ikabidi atie agizo. Ari akaitumia nafasi hiyo kuweka dawa kwenye chakula. Sijui sasa ni sumu au ni dawa ya tumbo. Hem, tuendelee kusonga mbele tujue ni nini athari ataipata Rari. Mshikaji karudi zake bila hata ya kuelewa, kaukamatilia msosi na kuendelea kuupiga kama kawaida. Muda wa kufunga kazi ukawadia, ila Rari anaendesha balaa. Barabarani gari la Arya likapata itilafu. Au kupita muda Rari akapita na kutaka kujua shida ni nini ili aweze kumsaidia. Jeuli ikatawala kwa Arya. Rari akamweleza ili eneo sio eneo salama. Tumbo la kuendesha bado linamsumbua mshikaji, ikabidi atafute kichaka ili aweze kuuchimba. Baada ya kushusha mzigo na kurudi, anakuta panyarodi wameshajisogeza na kupora kila kilichomo ndani ya gari. Rari akajichanganya kutaka kumsaidia Arya, ila wote wakachezea vichapo. Usiku umekuwa mwingi, Simi wasiwasi umemtawala, kwani akipiga simu ya brother yake haiokotwi. Bi mkubwa akapokea simu kuwa binti yake amefikishwa hospitali akiwa hoi na aliyemleta pia yupo hoi. Chapu ikabidi afike hospitali na kumuona binti yake, kisha kuomba kumuona kijana aliyemsaidia. Anafika chumba cha wagonjwa na kumkuta ni Rari. Maswali yakawa ni mengi sana kichwani mwake. Siku zikapita, wakaruhusiwa kurudi nyumbani, ila bi mkubwa akamuasa sana binti yake, anapaswa kubadilika sasa. Baada ya kujitafakari kwa kina, hakuwa na namna zaidi ya kwenda kwa Rari na kuomba msamaha, kisha kutaka wawe marafiki. Rari hakuwa na aiana, akaukubali msamaha wa Arya na kumbato likapita kuashiria amani sasa imetawala kwa upande wao. Amini mtu wangu, ili ujue utamu wa kuokoka toka kwenye madhambi. Arya akawa mwema sana kwa Rari.
Kazini ikawa ina wasurprise Oliver pamoja na Martin namna ambavyo bidada amekuwa mwema sana tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. Mazingatio ya Arya kwa Larry yakawa anamuumiza sana bidada Oliver. Mwisho wa siku akajilovya rovu lovu na kukiri mbele ya bi mkubwa kuwa wanapendana na wanapendana kwa dhati kabisa. Larry anakiri kuwa Arya amebadilika na atampenda kwa nguvu zake zote, moyo na kujitoa kwake pia. Vivyo hivyo pia kwa Arya, naye pia anakiri kumpenda sana Larry kwa sababu yeye ndo ameokoa maisha yake. Inakuwa ni mwisho wa huu mzigo. Ombea sana adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa yeye ajionee kwa macho. Mtu wangu, haina haja ya kumwekea chuki, fitna wala kuweka muda wa kugombana naye. Focus kwenye vitu vyako, mtu wangu. Niambie wewe umejifunza nini kupitia hii movie ambayo tumekusogezea hii leo. Inaitwa Break Me a Heart. Niambie we, nani alishawahi kuoka moyo wako? Alikuoka kwa namna gani? Ilikuwaje? Mlikutana wapi? Tuambie hapo kwenye comment section, sisi tutasoma. Hii ni Wispoti Recaps, usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell, like, comment, share. I'm out.